Haleluya!
Hallelujah.
Ni neno ambalo ni la unabii
That is the word of prophecy.
na limekuja kwa ajili yetu,
It has come because of us.
kwamba mahali ambapo tulikuwa tunaona hatufai,
Where we were seen that we could not make it.
ni mahali ambapo tulikuwa tumefika mwisho,
That is the place we were reached at the end.
ni mahali ambapo tulikuwa tumesema hatutaweza,
That is the place we said that we cannot manage.
lakini neno la unabii limekuja
The word of prophecy has come so that it can encourage you.
kukutia moyo kwamba bado kuna hatua, kuna mahali ambapo Mungu anataka usonge,
There is still a step. There is a place that God wants you to move.
kwa sababu tayari mwangaza umeshuka.
Because the light
Mwangaza wa Mungu ukishuka, watasema ameongezea maringo.
When the light of God comes out,
Mwangaza wa Mungu ukishuka, watasema hebu angalia yeye. Alikuwa amezoea nguo moja, lakini sasa ameomoka. Ni kwamba wacha nikwambie, mwangaza ukishuka, kazi yako inakuja. Aliyekatalia kazi yako anaiachilia. Wacha nikwambie, kuna mtu anafutwa kwa sababu yako. Wewe uingie. Haleluya. Mwangaza wa Mungu, mwangaza wa Mungu lazima uangaze. Usijiangalie. Wacha kuangalia familia yetu, wacha kuangalia vile imekaa. Lakini tayari, wacha nikwambie, Mungu amekuitikia. Mungu amekuitikia. Mungu ako na haja na wewe. Mungu ako na haja na wewe. Ambia mwenzako, hata uwepe, Mungu amekuona. Ako na haja na wewe. Hata ukitoroka kanisani, Mungu ako na haja na wewe. Utapatana na mwangaza. Utapatana na mwangaza. Haleluya. Haleluya. Utaulizwa unaenda wapi, utashindwa cha kuongea kwa sababu wako na wewe.
with you,
Hataki upotee.
that is about
Amejua kile ambacho kiko ndani mwako.
inside you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the God.
Haleluya. Inuka ukaangaze.
Wake up and enlighten.
Sio kuangaza katiba peke yake,
It is not lighting in your family only.
sio kuangaza Central peke yake, ni kila taifa.
Not to enlighten central only. It is in the whole world.
Utapeleka neno la Mungu kila taifa. Kutegemea wewe. Tuko hapa lakini tunaombea president wa Amerika. Mwangaza wako ukishuka, wewe ndio umeshika anga. Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama hao wa nje wanasikia.
I don't know that people were outside who is when the light of God comes up,
Mwangaza wa Mungu umeshuka na inatakana ianze na nyinyi. Wakati utajisikia kwenda chooni, utajipata mwangaza kule chooni,
when you speak up light there,
utatoka huko mbio ukisema nimeona maajabu, kwa sababu Mungu ako na haja na wewe. Mungu ako na haja na wewe. Haijalishi walikuweka katika kiwango gani,
that put you
haijalishi walikulinganisha na kitu gani, haijalishi walikuwekelea majina aina gani, lakini unaenda.
that level,
Mwangaza wako umeonekana, vipawa vyako vimefichuka.
cut down.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wamekuzoea ombaomba, wamekuweka katika hali ambayo sio ya kwako. Kuna watu wanacheza na pesa zako, lakini wakati unaitikia hiyo mwangaza zinakuja. Haleluya! Yesu asifiwe.
Praise the
Inuka ukaangaze,
Wake up and
inuka ukaangaze, inuka ukaangaze.
light.
Hata kama mke wako atakuzuia, hata kama mume wako atakuzuia, hata kama mtoto atakuzuia, acha nikwambie, wewe utaenda, utaenda.
If
Haleluya! Ambia mwenzako, leo hii ninafuatilia pasipoti yangu, mwambie ninapeleka Injili, mwambie nitapeleka Injili.
I am God.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuzoea ulialia
Riches.
Lakini wewe umebarikiwa Bwana, haujajua.
You are blessed. You don't know.
Lakini wacha nikwambie,
But let me tell you,
hakuna kutoroka, hakuna kutoroka, hakuna kutoroka, hakuna kutoroka.
there's no any running. There's no any running. There's no any running. You will not run. You will not run.
Hata atakaye kuzuia kwenda katika ibada,
The one who will hinder you going to the service,
hii mwangaza inakutana na yeye, inamwambia wewe ni nani?
he will ask him, who are you?
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Nataka usimame, nataka usimame.
I want you to stand up. I want you to stand up.
Mwangaza umeshuka, Mungu ako na haja na wewe.
The light has come down.
Familia yenu imedharaulika kabisa,
Your family was being ashamed.
lakini ni ile tu watu hawajui.
But because they don't know,
Kuna siku moja utapatana na hii mwangaza, itaenda kuokoa familia yenu.
there is a day that you will meet this light. You will not refuse it again.
Hakuna kuachana tena, yaani hiyo ndoa inadumu.
You will not leave it again. That marriage will come to be very Praise the living God.
Haleluya! Kabla sijaingia pengine, nataka niombe na wewe ambaye ulikuwa na wasiwasi,
Before I go to another level, I want to pray. I want to pray. The one who was having
ulikuwa na mambo ambayo ilikuwa inakusumbua, haukujua itashuka lini, lakini leo hii nimekuja kukuelezea ya kwamba mwangaza wa Mungu umeshuka, mwangaza wa Mungu umeshuka.
things that they were accusing you. You did not know that what the Lord come. But the light today has come to tell you that the light of God has come down. The light of God has come down.
Utaitwa mhubiri bila kujua, utaitwa mhubiri bila kutarajia, utafanya kazi ya Mungu bila kutarajia.
You will be called a preacher without knowing. You will be called a preacher without knowing. You will do the work of God without knowing.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Inua mikono yako juu, na wakati tunainua mikono, wewe ambaye uliona mambo imefika mwisho,
Lift up your hands. As we lift up our hands, the one that you saw that things are finished at the end.
ukaonelea hata kazi ya Mungu hauwezani, ukaonelea ya kwamba hakuna kitu ambacho unaweza fanya, lakini nataka nikwambie leo hii Mungu amenileta hapa nikutangazia ya kwamba leo kuna uwezekano, leo kuna uwezekano, leo kuna uwezekano kwenda katika level ingine bila kujua.
You saw that the work of God you cannot manage it. And you saw that you don't know anything that you can do. But let me tell you, God has sent me here so that I can tell you, today there is any hope. There is something today. There is a possibility today to go to another level without you knowing.
Aliyekuwa amekudharau, aliyekuwa amekudharau atakuonea juu, atakuonea juu, atakuonea juu, atakuonea juu.
The one who has shamed you, the one who has shamed you, he will see you to another level. He will see you to another level. He will see you to another level. He will see you to another level.
Ni kwamba ninaona ukienda juu hautakuwa chini tena, katika jina la Yesu.
Because I've seen you are going to another level. You will not be down again. In the name of Jesus.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Yesu, unastahili Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Bwana wa majeshi, sifa na utukufu Bwana. Oh, ni wewe, mwanzo tena mwisho ni wewe, ni wewe Bwana. Baba yangu na tazama wewe Bwana. Oh, ni wewe, mwanzo tena mwisho ni wewe, ni wewe Bwana. Baba yetu, wewe ni Mungu. Asante Bwana, asante Bwana wa majeshi. Nataka niombe na mtu mahali hapa, nataka niombe na mtu mahali hapa.
I want to pray with somebody here. I want to pray with somebody here.
Wewe mwenyewe unajijua mahali ambapo ulikuwa unaumia, umekaa na vikwazo, umekaa na mambo malalamishi mahali hapa hapa na pale, lakini nimekuja kutangazia mwangaza huu unataka ukuponye popote ambapo ulikuwa umelegea.
You know yourself. You have things that they were spoiling up here and there. But I've come to declare to you, this light want to heal you. Whenever you are shaken, this light has come down so that in the name of Jesus.
Mwangaza huu umekuja ukuponye katika jina la Yesu. Nitaona kwamba wewe haukuwa unapenda Biblia, haukuwa unapenda kuomba, lakini kwa sababu ya mwangaza wa Mungu ninaona Mungu akikuinua, akikuweka katika hali ya utakatifu katika jina la Yesu.
I've seen that you did not love to pray, but because of the light of God, God is lifting you up so that He can put you in a holy life. In Jesus' name.
Nataka usonge hapa tuombe pamoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I want you to move forward so that you can pray together. So that you can pray together. In the name of Jesus.
Kuja tuombe.
Come forward so that we can pray.
Songa tu, tunasonga tu, Hatujaanza kutamka baraka kwingine,
Before we have come to declare the blessing to another level,
lazima tudili na roho ambazo zinapigana na watu wetu
we need to deal with those spirits that are dealing with our people.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Anasema walihangaika, waliteseka, walikimbia huku na kule, lakini wakati walipatana na neno la kwao, hawakurudi katika ile shida tena, hawakurudi nyuma tena, hawakuweza kuangalia nyuma tena, walisonga mbele, maisha yao yalibadilika.
He said that they were having some problems. They were running here and there. But when they met with God, they did not reach to that level again. They did not come down back again. They did not turn back again. They moved forward. Their lives, they changed.
Wengi walikuja kuwauliza, mlifanya namna gani?
Many, they were asking them, what did you do?
Kwa sababu Mungu amewaweka katika viwango vingine katika jina la Yesu.
Because God has met you to another level. In the name of Jesus.
Naona jamaa anaitwa Yusufu, alikuwa mtu ambaye anamtegemea Mungu, na wakati alipitia katika hali ngumu, alisema hali hii nitaisubiria mpaka wakati nitaona Mungu.
I see somebody called Joseph. It was somebody who had a desire with God. When he was passing a hard situation, he said, this situation, I will wait until I will meet God.
Hakulalamika kwa ajili ya watoto wao, hakurudi kulalamikia familia yao.
He did not have other things to say. He did not talk about his family.
Wakati mmoja huyo jamaa aliinuliwa.
One day, this guy was lifted up.
Nataka niombe na wewe ambaye unataka kuinuka, haijalishi umezuiliwa, haijalishi umehangaishwa, haijalishi umeyumwa, haijalishi umekopa, haijalishi umeteseka aina gani, lakini Mungu ako kwa ajili yako.
I want to pray with you. The one who wants to be lifted up. It doesn't matter their back. It doesn't matter they have been hindered by you. It doesn't matter the problem that you have. It doesn't matter that you have debt. But God is here because of you.
Anataka akuwe aweze kukuponya katika jina la Yesu.
So that he can heal you. In Jesus' name.
Anasema hakuna pressure tena, hakuna magonjwa ya alsa tena, hakuna magonjwa ya vichwa kuuma tena, hakuna magonjwa ya vifua tena, hakuna magonjwa ya kuumwa na miguu tena, kwa sababu yeye ameshuka.
He said that there's no pressure again. There's no ulcers again. There's no headache again. There's no chest problem again. There's no problem of getting pain in your life. Because he has come down.
Waliokuzuia vipawa vyako wataona ukinena, wataona ukinena.
The one who are hindering your position, they will see you. They will see you speaking.
Utakuwa kama mwana wa Bartimayo aliyopiga kelele akisema, mwana wa Daudi ni mimi, ni rehemu.
You will be like the son of Bartimaeus. While he made loud noise, he said, Son of David, heal me.
Watu wakasema, nyamaza, unapiga kelele.
And people say, be silent because you are making noise.
Yeye akasema ya kwamba sitanyamaza mpaka wakati nitamuona, mpaka wakati nitamuona.
He said that I will not be silent until I will see, till the time I will say,
Kweli wakati umesubiri, ujumbe huu umekuja kwako kwamba mwangaza umeshuka, kibali kimeshuka, hakuna roho ya kukataliwa tena, hakuna roho ya kurudishwa nyuma tena, hakuna roho ya kuhangaika tena.
you have been waiting. This has come to you. The light has come down. The favor has come down. There's no the spirit of rejection. There's no the spirit of rejection. There's no spirit of
Hey, nataka wewe ambaye uko nyuma, nasikia sauti ikisema tuombe.
the one who is the voice of God says,
Kabla sijaombea mtu mahali hapa, omba.
before somebody pray.
Hakuna roho ambayo itapigana na wewe tena, kwa sababu Mungu anasema anainua mtu katika jamii.
There's not the spirit that will fight for you. Because Jesus said that He's lifting somebody in the family.
Mungu anasema leo waliopoteza hata kazi zao, Mungu anawapa siku ya leo.
God is saying today, the one who lost their job, God is giving them again.
Waliorithi nyuma na umedharauliwa, kuna mambo ambayo yamekufanya ukasema hata afadhali nife, lakini mwangaza umeshuka kwako ili ukaweze kukombolewa.
The one who turned back, maybe you are ashamed. There is something that has made you that it is better I die. But the light has come before you so that you can be delivered.
Hakuna kurudishwa nyuma tena.
There's no turning back again.
Ninaona madhabahu iliyokuwa imejengwa juu yako ili pambane na vipawa vyako, ili pambane na huduma yako, ili pambane na kazi zako.
I see the altar that was made in your position so that it can move with the so that it can move with your work, so that it can lead the spirit of so that it can remove the problem.
Iachilie roho ya umasikini, iachilie roho ya mahangaiko. Anasema wanangu, mkiamini hamtatoka hapa hivyo.
He says that if you believe, you will not go away.
Kuna mtu anaokolewa mahali hapa, kuna mtu anainuliwa.
There is somebody who is getting salvation here.
Mungu anataka kufanya.
There is something that God wants to do.
Anaachilia msako hata kwa nyumba yako, anaachilia msako katika maisha yako, ameachilia jeshi kuu kutoka mbinguni inakuja kwa ajili yako.
He's releasing the investigation in your house. He's releasing He has released the soldiers from heaven that's coming because of you.
Waliopigana na wewe, waliowaza kinyume kwako, naambiwa wana bahati, naambiwa wana bahati, naambiwa wana bahati, naambiwa wana bahati.
The one who are fighting you, the one who are thinking opposite they are not getting They don't have anything. They don't have anything. They don't have say.
Mizimu zimeanza kulalamika, majini yanaanza kupiga kelele.
The spirit of darkness, the spirit of darkness, pray, pray, pray.
Ah, omba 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 omba, magonjwa yanatoroka, mwili wako unaachwa mwepesi katika jina la Yesu.
Pray, pray, pray. Jesus are going. Your body is in Jesus' name.
Naona wakati uliingia mahali hapa, moyo wako ulikuwa mzito, lakini Mungu ananiambia leo kuna mtu ambaye roho yake inayeyushwa katika jina la Yesu.
When you came here, you had a God is telling me there is somebody that is coming to in Jesus' name.
Umezaliwa katika familia masikini, lakini Mungu anasema nimeona mtu mahali hapa, nimeona mtu mahali hapa, ninaona ukiinuliwa, naona ukiinuliwa, naona roho ya utajiri ukishuka juu yako katika jina la Yesu.
You are born in a family of poverty. God says, see somebody here. See somebody here. See you lifted up. See you lifted up. I see the spirit of it is coming over your life. In Jesus' name.
Umezoea kuishi na kelele.
You have been here.
Mume wako ni wa kelele, mke wako ni wa kelele, lakini Biblia inasema mwangaza umeshuka.
Your husband is away. Your wife is away from the Bible says the light has come down.
Roho Mungu anaendelea kuongea.
The Spirit of God says there is somebody that
Kuna mtu ambaye Mungu anamhitaji mahali hapa, Mungu anamhitaji mahali hapa.
God needs him here. God needs him here.
Bwana yako anatulizwa, mke wako anatulizwa, hakuna makelele tena.
Your husband is your wife is being there's no noise again.
Rekesheteterea ribakashetereadara rekeshetereaterea. Ongea, ongea, ongea. Kuna kitu Mungu anataka kufanyia.
There is something that
Usiangalie wakati.
don't look at time.
Na ninakwambia usiniangalie hata mimi. Angalia kile ambacho Mungu anataka kufanya. Minyororo zinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, minyororo inakatika.
Katika jina la Yesu.
In the spirit of God.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pressure toka.
Pressure come out.
Pressure toka.
Pressure come out.
Sukari toka.
Diabetes come out.
Pressure toka.
Pressure come out.
Sukari toka.
Diabetes come out.
Hey! Hey! Toka, toka.
Come out, come out.
Asma toka.
Asthma come out.
Nimonia toka.
Pneumonia come out.
Kifafa toka. Haina mamlaka tena.
Doesn't have power.
Haina mamlaka tena.
It doesn't have authority. The one who was thrown, the spirit of getting their healed.
Waliorushiwa roho ya kufurisha miguu, kufurisha miili zao, siku ya leo haina mamlaka.
They don't have any authority.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Roho wa Mungu anasema ingia katika maeneo ya kutingua mazingaombwe, roho zote za madawa, roho zote za uchawi, roho zote za machawi waliokukuroga leo hii anasema waishi, kwa sababu anaachilia mamlaka.
Spirit of God says, go in there so that you can remove the spirit of the spirit of witches, the spirit of witches, the one who is you today, they will live because is releasing authority.
Unapokuwa unapindua mwenyewe, unatoa yoyote, siri zote ambazo zilikuwa zimewekwa sirisiri zinatolewa zenyewe.
You will get the power. You will remove all the one that the one they were put, they were removed.
Naongezea kusema shambulia roho ya usherati, roho ya usherati, roho ya usherati.
Continue to say, continue to remove the spirit of prostitute. Remove the spirit of prostitute.
Tunakamata madhabahu ya usherati, madhabahu ya Yezebeli, madhabahu ya Yezebeli, madhabahu ya Yezebeli, madhabahu ya baharini, madhabahu ya usherati, madhabahu ya wakina Dagon.
He is getting that spirit of Jezebel, spirit of Jezebel, the spirit of Solomon, the spirit of water, the spirit of the spirit of Dagon.
Siku ya leo haina mamlaka, siku ya leo haina mamlaka katika jina la Yesu.
Today it doesn't have authority. Today it doesn't have authority. In the name of Jesus.
Asante Bwana, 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 asante Bwana.
Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord.
Na mtoto analia usiku, mtoto amekosa usingizi, analia usiku.
There is a child is crying at night. He doesn't have sleep. He normally cries.
Ananiambia atalia tena, atalia tena, atalia tena.
The Spirit of God tells me, continue to look, continue to he not cry. He not cry in the name of Jesus.
Mikosi katika kazi, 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 haitakuwa tena katika jina la Yesu.
They were just fighting at your work. They're calling from a That's the fighting at your work. The one that fighting at your work. It will not be in the name of Jesus.
Asante Bwana, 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 asante Bwana.
And thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus.
Thank you, Jehovah.
Thank you, Jehovah. Thank you, Jesus.
Nitangulie Bwana, natamani
Reketerebo.
nitangulie Bwana, Ambapo ulikuwa unaumwa, nidili na yule ambaye alikuwa anaumwa, haijalishi ulikuwa unaumwa wapi, gusa pale na roho inatoka bila wewe kujua imetoka katika wakati gani, lakini inaenda katika jina la Yesu.
It is going in the name of Jesus.
Wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, kaona sasa maisha yangu yamefika mwisho,
The one who did not have that desire, you saw that your life is at the end.
umerudi kulalamikia serikali,
You have been fighting with the government.
umemsahau Mungu, unalalamikia serikali.
You have forgotten our God.
Lakini leo nataka nikwambie, hapa milango yako inafunguliwa, maisha yako yanawekwa huru, hakuna vifungo tena katika jina la Yesu.
But I want to tell you today, your doors are being opened. Your life is being given a freedom. There's no any closed gates in the name of Jesus.
Asante Bwana, asante Bwana Baba, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, in the mighty name of Jesus.
Umenituma Bwana, umenituma Bwana, na wamesikiliza neno lako, wamesikiliza unabii ambao umesema leo hii, leo hii hata waliokataliwa, kibali kinashuka juu yao, kibali kinashuka mahali hapa, kinashuka juu yao katika jina la Yesu.
Father, you have sent me. You have sent me, O Lord. And I've heard your word. I've heard the prophecy. The one that you have said today. Today. The one who was rejected. The favor is coming upon their life. The favor is coming here. It's coming out over their life. In the name of Jesus.
Natangaza siku ya leo, wakati wamekusikiliza Baba, wanaponywa.
Declare today. The time that they've heard you, they are being healed.
Hakuna magonjwa tena, hakuna maumivu ya moyo tena.
There's no disease in the place. There is no any pain for you.
Unawaweka huru, unawaweka huru.
You are releasing them. You are releasing them.
Ninatangaza Bwana, roho za mizimu hazina mamlaka tena, roho za kuwarejesha nyuma, roho za kupigana nao
I declare, O Lord, the spirit of it doesn't have authority. There is no the spirit of turning the back.
You, Jesus. Be blessed.
Asante, asante, asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe
wa mbinguni, Baba wa mbinguni.
Yahweh, kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Asante siku ya leo.
Thank you, Jesus.
Asante kwa yale mazuri ambaye umefanyia watu wako.
Thank you, God, for what you are doing. The one that you have done unto your people.
Baba, wacha ukainuliwe, wacha ukaheshimiwe.
Father, let your name be lifted up. Let your name be honored.
Asante kwa kuokoa watu wako.
Thank you, Father, because of delivering your people.
Asante kwa kuwakomboa.
Thank you because of deliverance.
Kuna mtu hapa hajaokoka,
If there is somebody
tafadhali kuja tuweze kuongoza katika wokovu.
who has not gotten salvation, come forward so that you can.
Tafadhali, kuna mtu anatamani kuokoka, ameguswa na hilo neno na limemweka katika.
There is somebody who wants to be God's salvation.
Yesu akasema wakati watanikiri kutoka katika ulimi wao, kutoka katika ndani ya moyo wao, na mimi nitahakikisha nimekaa pamoja nao katika jina la Yesu.
And Jesus says, when they will declare from their tongue, from their heart, me, I will make sure I will be together with them in the name of Jesus.
Kuna mtu ambaye anahitaji wokovu, kuja tuombe pamoja.
There is somebody who needs salvation. Come forward so that you can pray together.
Kuja tuombe pamoja.
Come forward so that you can pray together.
Usiangalie kule wakati inafanyika kule.
Don't look other things when they happen.
Mungu ako na haja na wewe.
God needs your heart.
Kuja tuombe pamoja.
Come forward so that you can pray together.
Labda wewe nawe ulikuwa umerudi nyuma, umerejeshwa nyuma.
Maybe you gone so far.
Kuna mambo ilikuwa imekuudhi ukajipata umetoka katika njia.
Maybe you saw things that you came out of the way.
Njoo tukaweza kuomba pamoja na wewe kwa ajili ya urejesho katika jina la Yesu,
Come forward so that you can pray together. Because we need to pray for the restoration.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Kuja tuombe pamoja na wewe.
Come forward so that you can pray together.
Ikiwa hujaokoka na umeguswa uokoke, kuja, kuja katika jina la Yesu.
If you have not gotten salvation, and maybe you have been touched so that you can get salvation, come forward so that you can pray together in Jesus' name.
Kama yuko, tuinue mikono yetu.
Lift up your hands.
Baba, asante.
Father, thank you.
Asante Bwana.
Thank you, Father.
Asante Mungu wetu.
Thank you, our God.
Asante kwa utendaji.
Thank you for your doing.
Asante kwa upako.
Thank you because of your healing.
Asante kwa nguvu.
Thank you because of your power.
Asante kwa kunena.
Thank you because of your speaking.
Asante Bwana.
Thank you, Father.
Asante Mungu wetu.
Thank you, Lord.
Asante Mfalme.
Thank you, Lord.
Kila mmoja shangilia na useme amen.
Every one of us, clap hands together.
Nataka tupate sifa.
I want us to get praises.
Nimekuambia usiharakishe kutoka. Leo uko hapa.
Don't go home early, please.
Kwa hivyo nataka tupate sifa.
We want us to get praises.
Na hii sifa itakuwa inanielekeza kuingia katika kipindi kingine.
We are going to another level.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Karibu sana.
Hallelujah.
Chukua hiyo. Waimbaji wakuje. Deacon sasa wewe pumzika. Yes, waimbaji wakuje, kuja kuja kuja.
Amen, amen, amen. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii siku ya leo ni siku ya kubarikiwa. Ambia mwenzako siku ya kubarikiwa.
Ya kubarikiwa.
Ai, sauti sisikii. Mwambie ni siku ya kubarikiwa. Mwambie ndio sasa tunaanza ibada. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie Bwana ibada ungwana sasa unaisha. Bwana asifiwe. Mwambie ungwana unaisha. Tunataka kumchezea Mungu. Mkaribishe na ukimsalimia kwa furaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiangalia huyo ndugu ama dada, kwa uso kuna kitu yoyote inaonekana? Kuna kitu inaonekana ama hapana kwa uso hapa? Hakuna. Okay, sawa. Okay, Bwana asifiwe. Kuna wakati utaona kitu na usiniambie, wewe jiambie mwenyewe. Bwana asifiwe. So tunataka tumsifu Mungu kwa sababu hii siku hakika kuna mambo makubwa ambayo unaona tumekuja mahali hapa. Bwana asifiwe. So tunataka kumchezea Mungu asifu tujacheza tena. Bwana asifiwe. Unajua katika sifa ndio tunabarikiwa. Amen. Katika sifa ndio tunainuliwa. Amen. Katika sifa ndio tunainuliwa. Kwa hivyo fanya mikono namna hii, fanya mikono namna hii. Inua mikono namna hii, inua mkono namna hii. Shangwe na vigelegele, shangwe. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Shangwe na vigelegele. Twende namna hii, twende namna hii. Twende namna hii Bwana. Hebu inua mikono namna hii. Fanya namna hii. Twende namna hii, wacha hiyo mkono. Ungwana imekwisha Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Inua mikono, fanya namna hii, twende. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Sisikie sauti wewe. Chezea, chezea Mungu Bwana, wacha ungwana wewe. Muziki wa Yesu jamani. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Inua mkono namna hii baba. Twende namna hii. Twende namna hii. Twende namna hii sasa. Yesu wa baraka. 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 Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Inua Bwana na mkono juu. Twende namna hii, twende baba. Twende namna hii, wacha ungwana. Wacha ungwana Bwana. Muziki wa Yesu jamani. Inua Yesu, inua. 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 Shangilia Yesu bariki.
Muziki wa Yesu jamani. Muziki wa Yesu jamani. Wacha ungwana. Muziki wa Yesu jamani. Twende namna hii. Twende namna hii. Twende mbele. Twende. Twende namna hii. Twende polepole mpaka chini sasa. Chini. Inuka pole pole, inuka pole pole. Twende namna hii. Wacha ungwana. Muziki wa Yesu jamani. Twende. Manga namna hii. Twende namna hii, twende namna hii. Wacha ungwana, wacha ungwana. My God is good. My God is good. My God is good. My God is good. My God is good.
Ambia mwenzako bado, ambia mwenzako bado. Vile ulimuona mara ya kwanza kwa uso ako hivyo kweli? Kuna kitu hapo, si ndio? Mwambie ni bado.
Amen. Amen.
Ay, kweli ilikuwa siku ya leo.
Today.
Nashukuru sana.
I thank God.
Pumzika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba mtuweze kuketi.
Tuweze kuketi. Ayaye. Kweli. Tuweze kuketi na itakuwa mzuri sana.